Na wewe ni takataka. Ile shida nimepitia katika hii dunia ya Nakuru after kutafutia hii serikali kiti, si mlinipigia kura zenyu? Am I here by accident? Hata kama mtu hanipendi, si anipatie heshima yangu na ya kiti yangu. Amwambie mimi hauwezi nitisha, my friend, hauwezi nitisha. Hata ukiniua hawa wananchi bado wataendelea. Na wewe ni takataka. Shetani ashindwe. Takataka ya mtu. I bow down to nobody but God. I only kneel before God and not any man. I don't care who.
Kwa kweli wametendewa kitendo ambacho ni cha kinyama sana, na mimi kusema ukweli sielewi ni nchi gani tunaishi. Kama kuna watu ambao wanaweza kufanya vitendo kama hivi kwa muda huo wote, muda ambao unamchukua mtu kumchinja binadamu mwenzake kama kuku, alafu kisha amwandame mtoto wake, amwandame mwingine wa familia yake na amwangamize kwa njia hiyo hiyo. Wakati huu wote tunasema tuko na vitengo vya polisi na usalama. Sidhani kama kuna mtu yeyote katika taifa hili letu la Kenya ambaye anaweza kujivunia kuishi katika mandhari kama haya. Mtajua kwamba mwezi huu tu tumekuwa na vitendo kama hivi na matukio kama haya mengi sana. Hussein, unajua kuna yule dereva wa taxi kutoka Mombasa na yeye alichukuliwa kwa njia ambayo haieleweki, mwili wake ukapatikana ameuawa kule Nakuru. Kuna mdada mmoja mdogo sana ameuawa na yeye mtoto wa MCA kule Thika, amenyongewa kwenye nyumba. Ndugu yetu mmoja ambaye anafanya kama HR katika kampuni moja, shirika moja hapa Kenya, naye amepatikana leo, mwili wake umetupwa kule sehemu za Nyanza, ameuawa kikatili. Kusema ukweli, kama Wakenya hatuelewi ni nini inaendelea katika nchi yetu. Kama kweli kuna usalama na vitengo vya usalama Kenya hii, hawa watu wote kweli hawana uwajibikaji. Haiwezekani jambo kama hili lifanyike. Wewe fikiria operesheni ya kuwachukua watu watatu uwaue, utupe mili yao katika sehemu tofauti bila ati polisi yoyote kuona, bila ati mtu yoyote mwingine kuona. Wanafanyia hivi vitendo vya kiunyama wanavifanyia wapi ambapo hakuna watu ambao wanaweza kuona ama kushuhudia? Kwa kweli tumefika level ambayo, Mheshimiwa Yusuf, Kenya hii yetu lazima tujiulize ni nini inaendelea katika taifa letu la Kenya. Kama kweli bado tuna vitengo vya usalama, kama bado kuna serikali ambayo imejitolea kuwalinda wananchi wake, kwa sababu hakuna mtu anaweza kujivunia matukio kama haya. Kwa hivyo mimi kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya watu wa Nairobi, nataka nitoe pole zangu sana. Hakuna kitu ambacho tunaweza kusema kuwafariji nyinyi ambao mmepatikana na msiba mkubwa kama huu, lakini yetu ni kusema kwamba iwapo kuna kitu chochote ambacho kiko katika uwezo wetu kama viongozi wenu wa kuhakikisha kwamba haki inatendeka, tutafanya. Kitu ambacho kinanivunja moyo ni kwamba vitendo kama hivi na matukio kama haya yamekuwa mingi sana. Nimekuwa nikimuuliza huyu rafiki yangu Hussein, kwa nini huwa tunakutana tu hapa City Mortuary? Kwa sababu familia nyingi bado zinalia, familia nyingi zinaomboleza, watu wao wameuawa, wengine wamechukuliwa na watu ambao hawajulikani na mpaka sasa hawajulikani mahali wako. Hatuwezi kukaa kimya, kwa sababu kama inawezekana mtu kuchukuliwa jinsi ambavyo hawa wamechukuliwa, hata mimi nikijiita senator pia naweza bebwa tu kwa nyumba yangu na nifanyiwe ukatili kama huu. Nobody is safe until all of us are safe. So mimi nataka niseme pole na niwahakikishie Mheshimiwa Yusuf, wewe unanijua, ya kwamba tunaweza kutoa matamshi hapa ya kuhakikisha kwamba kama kuna chochote ambacho tunaweza kufanya kadri ya uwezo wetu kama viongozi wenu hapa Nairobi, kuhakikisha kwamba kwanza tunapata haki kwa haya watatu na kwamba haya matukio yanaisha na tunaweza kuhakikishia wananchi wetu kwamba wanaweza kuishi kwa usalama. Kwa hayo mengi nasema poleni sana na Mungu aweze kuwarehemu hawa ambao wametuacha.
And the people of Kiambu County, ladies and gentlemen of the press and fellow citizens, thank you for gathering here today. I stand before you not only as a legislator, but as a committed advocate for the democratic values that underpin our great nation, Kenya. Today, I wish to address a matter of profound importance that affects the very fabric of our democracy: the proposed amendment of the Constitution of Kenya regarding term limits for elected officials. As you are aware, the current proposal that is before the Senate seeks to extend the presidential and parliamentary terms From 5 years to 7 years. I firmly believe that this change poses significant risks to our democratic principles. It is a proposal that every Kenyan would want to align with, a 4-year term proposal, because Kenyans are tired. They for sure would want to do away with the current situation. Looking at the person who proposed this amendment, the 7-year term, looking at where he comes from, looking at how he voted in the impeachment of Rigathi Gachagua, where he voted that Gachagua should go home. This 7-year term proposal is a grand scheme for people to retain power. And it's not just the president. All those, and especially those who kicked out the deputy president. Because they know, and they know the people that they serve are against or were against such a move. So what they want is because they understand they cannot be voted for in 2027. They want to take this opportunity and sneak another half term in their 5-year term. As I ask Kenyans, if you have ever told yourself that you are going to exercise Article 1 and Article 2 of the Constitution, that the sovereign power belongs to the people of Kenya, if you have ever thought that you would want to invoke that article, the time is now. The time is now. You can imagine the leaders who are proposing a 7-year term. They could not tolerate one of their own for the next 2 years. That is the DP. They could not tolerate it. They kicked him out before he finishes his term. Why do they think that you should tolerate them for 7 years? Can you imagine the discontent that is there in this country that people can go on with it for the next 7 years? So this is a time for each and every person to rise up and say no to this 7-year term and support my motion. We actually reduce from 5 to 4.
This stupid idiot man. Na naongea, those are the best words I can find with my bishop in the presence. Otherwise ningetumia mbaya. Ile shida nimepitia katika hii dunia ya Nakuru, after kutafutia hii serikali kiti, si mlinipigia kura zenyu? Am I here by accident? Hata kama mtu hanipendi, si anipatie heshima yangu na ya kiti yangu. Akwende kabisa. Akwende kabisa. Kwa hivyo wewe Gathuku nakwambia, na I hope anaona, na kama haoni mtoe clip mwenye anamjua amtumie. Amwambie mimi hauwezi nitisha my friend. Hauwezi nitisha. Hata ukinunua hawa wananchi bado wataendelea. Na wewe ni takataka. Shetani ashindwe. Takataka ya mtu. I bow down to nobody but God. I only kneel before God and not any man. I don't care who. Sawa sawa. Kasuku akwende, akwende, akwende kabisa.